Yangu naendelea kuwa vizuri. Hii ni Midundo Online Media, unaipata kupitia YouTube channel yetu kwa kuandika tu Midundo Online Media, lakini pia unaweza kutusikiza na unasikiliza matangazo haya kupitia wavuti wetu wa www.midundoradio.co.tz. Mimi ni Allen Angel ninayezungumza nawe kwenye Utamaduni Express, lakini tukiwa tunazungumza mengi kwenye zile exclusives nyingi ambazo zinatukutia sisi na wana Afrika Mashariki ambao tunakuwa tukikutana nao. Dhumuni ama malengo makuu ni kuhakikisha kwamba tunazidi kuiweka Afrika kuwa sehemu nzuri ambayo inatuhitaji, Afrika kuwa sehemu ambayo wewe kama mbunifu unafikiri na unadhani uko nyumbani. Leo tumetembelewa na mama yetu, Mama Mary Kalikawe. Yeye atazungumza kwa kina kabisa safari yake ya kupenda na kujihusisha hasa hasa na masuala haya ya utalii. Unaujua utalii wa ndani wewe? Unajua nini unaweza ukapata ukijihusisha ama ukijichangamanisha kwenye masuala ya utalii, faida zake na fursa zilizokuwepo humu ndani. Yote hayo utayapata kupitia Midundo Exclusive tuko nayo leo. Mama Mary, karibu sana.
Asante sana Allen.
Ndio. Mwaka mpya unaenda na mambo mapya. Tuko June sasa, katikati ya mwaka kabisa. Na kwa kalenda za haraka haraka wanasema hii ndo tunaelekea kwenye high season, eh? Si ndivyo mama?
Ndiyo.
High season za kukaribisha wageni, lakini pia kuhakikisha kwamba sisi wenyewe kama Wanaafrika Mashariki tunakwenda kutembelea vivutio vyetu ambavyo viko ndani ya nchi zetu. Ndivyo sivyo mama?
Ni kweli kabisa. Wakati wa dry season watu waliokuwa wanalima wanakuwa wameacha kulima.
Ewa.
Kwa hiyo kila mtu yuko sasa hivi anatembea.
Yes, kabisa kabisa. Mama, tunakufahamu kwa majina la kama Mary, Mama Mary Kalikawe. Lakini pia wewe ukiwa kama mwenyekiti ama chairperson wa Association of Women Tourism Tanzania. Mungu akubariki sana kwa hilo.
Asante. Asante sana.
Ilikuwa ni mchakato wa nomination ama jina lilipendekezwa mpaka ikawa hivi? Nini kilitokea?
Association of Women in Tourism Tanzania.
Yes.
Ilianza, ilikuwa ni ushauri tu kama tulikutana na watu wa Umoja wa Mataifa, walikuwa wanaongelea mambo ya utalii, wakakuta kwamba tumeanza hiyo idea ya kwamba tuweze kuwa tunaongea kwa pamoja kama kina mama.
Naam.
Basi tu ikaonekana ni wazo zuri. Kulikuwa na mkutano, kuna mama mwingine alikuwa ametoka Kenya, na yeye alikuwa na same idea.
Naam.
Kwa hiyo tukaanza kufikiria tutengeneze association ya East Africa, lakini ikaonekana tuanze na kila nchi iwe na association kwanza, afu baadaye ndio tunaweza tuka unite.
Okay.
Kwa hiyo tukaanza sasa, nikaanza hii ya AWOTTA, nikawaita wanawake wenzangu. Tulikuwa sita, wakati huo nilikuwa nafanya kazi Tanzania Private Sector Foundation.
Okay.
Basi tukaanzia hapo, tukakutana, tukaweka mikakati, tukaanza kutengeneza katiba, tukawa tunakutana, tunaongea, tufanye nini, tukaweka strategy. Basi kwa kweli ilikuwa ni mwaka 2012. Kwa hiyo tumekuwa tunaenda sasa hivi ni karibu miaka 10. Na tumeweza kufanya vitu vingi. Kama wanawake tumeweza kujitambua, tumejua umuhimu wetu katika kuchangia maendeleo ya ukuaji wa utalii katika nchi yetu.
Naam. Naam.
Kwa sababu akina mama tuna michango mingi sana.
Haswa.
Ndio.
Sawa sawa. Namna hiyo ilianza kama wazo la watu, mkaliboresha, na mkalifanya kwamba sasa kila nchi at least hiyo ya Afrika Mashariki watu waweze kupata awareness hiyo. Jambo zuri mama. Sasa watu wanataka kufahamu kwa nini tunazungumzia utalii? Nini kipo ndani ya utalii hasa hasa?
Utalii ni una vitu vingi kama unavyojua. Utalii ni mojawapo ya nguzo muhimu sana ya uchumi wa nchi yetu.
Naam.
Inaleta kipato kikubwa na vile vile inachangia kutengeneza ajira nyingi. Kwa hiyo inachangia kipato cha taifa na kipato cha mtu binafsi, na ajira zinapatikana kwa wingi katika eneo hilo.
Sawa sawa.
Lakini kitu ambacho tunakitambua ni kwamba utalii ni kwamba haujafahamika vizuri. Watu wengi sana hawaelewi utalii ni kitu gani. Watu wengi wanachukulia kwamba utalii ni kuona wazungu wanaenda mbuga za wanyama. Alafu inaishia hapo. Hata kwamba pesa inapatikanaje wengi hawafahamu. Kwamba je, ukiwa ndani ya utalii unapataje pesa sasa hawajui. Kwa hiyo sasa sisi kama Association of Women in Tourism Tanzania tukaona tuchukue hata segment moja ya utalii. Kuna utalii wa nje, Kweli ule umepata picha kubwa sana. Tanzania Tourist Board, taifa linaongelea watalii wanaotoka nje. Lakini je, utalii wa ndani ukoje? Je, tunaweza tukapata faida gani kwa kufocus kwenye utalii wa ndani?
Naam.
Kwa hiyo ndio tukaanzisha Uandae Expo, tunaita Uandae Expo, lakini ni utalii wa ndani Expo. Na sisi kama Association of Women in Tourism Tanzania imetengenezwa na wanawake kutoka katika nyanja mbalimbali ambazo zinajihusisha na utalii.
Naam.
Kuna watu ambao wako kwenye transport, kuna watu ambao wako kwenye sanaa, tuseme kama na hapa. Kuna watu ambao wako kwenye hotels, kuna tour operators, kuna guides, tuna mabinti wako wanapandisha mlima kule, wanabeba mizigo ya kupanda mlima Kilimanjaro, ni members wetu.
Naam.
Tuna wafanyakazi pia wa serikalini, tena wengine wako kwa nafasi nzuri sana wanaoendesha vyombo vikubwa vya serikali na katika area ya utalii, na wenyewe ni members wetu. Kwa hiyo unaona kwamba sisi tumejaribu kuchukua mapana yote ya utalii katika nchi yetu na kuyaweka pamoja. Sasa ndio tukawa tunaona tujaribu kufocus kwenye utalii wa ndani, tuone namna tunaweza kukuza area hiyo. Sasa tukaona tukianza na maonyesho.
Sasa.
Unajua kwenye maonyesho pale na kila sekta, kama mtu mwenye crafts, wenye kucheza ngoma, wenye mahoteli, wenye transportation, hata wenye mahospitali, tulikuwa tunawakaribisha kwa sababu kuna zile areas ambazo unakuta Mtanzania anasafiri sana kwa ajili ya kwenda kwenye maeneo hayo, lakini hayajatambulika kama ni kutamkwa kwa watu kwamba ni maeneo zile ni kule ni kufanya utalii.
Naam.
Sasa kimekuwa ni kitu kigumu sana kukiweka katika akili za watu kwamba ukitoka hapa ukasafiri ukaenda Mwanza, huko Dar es Salaam kuna mchezo wa Simba inashindana na timu fulani Mwanza.
Ndio.
Ukitoka hapa ukasafiri ukaenda Mwanza kwa ajili hiyo, ikawa ndio sababu iliyokupeleka, wewe ni mtalii wa michezo.
Haswa.
Unaona? Sasa watu kutambua hiyo bado haijaanza, lakini inaenda inaingia polepole kwamba wewe kama unasafiri kama mtalii wa michezo, wewe ni mtalii wa ndani. Umetoka Dar es Salaam umeenda Mwanza, uko humu ndani ya nchi yetu umesafiri. Sasa mtu kutoka nje, mtu kama wale wazungu, area hiyo wenyewe hawapo. Hawezi kupata wazungu wanasafiri kuja Tanzania kwenda kuona michezo. Kwa hiyo unaona sasa kuna tofauti kati ya watalii wa nje, wana vitu vinavyowavuta kuja hapa. Kinachowavuta watalii wa nje mara nyingi ni wanyama pori, labda na mlima Kilimanjaro, labda na Zanzibar.
Natural resources. Yes.
Kwa hiyo wao wana kitengo chao ambacho vitu vyao ambavyo vinavutia wao.
Ndio.
Lakini sisi humu ndani tuna vitu vyote vinavyotufanya tusafiri.
Kabisa.
Kwa hiyo sasa utakuta tunaenda kimichezo, kuna usafiri mkubwa sana wa kwenda kwenye mikutano. Watu wanaenda kwenye mikutano, wanaenda kwenye conference center, kwenye ile watu wakisafiri kutoka hapa kwenda kule wanavutwa na mikutano.
Ndio.
Wengine wanasafiri kwa sababu ya kwenda kutafuta matibabu. Huwa tunaona mfano mzuri sana sasa hivi umekuwa wa zamani kidogo wa jinsi watu walivyoenda kwenye kikombe cha babu. Watu walitoka sehemu mbalimbali za Tanzania kwenda kule Longido, wapi.
Longi, yes.
Walikuwa wanaenda kwa ajili ya yale matibabu. Kile kitu kinachomsababisha mtu atoke kwao aende mahali pengine ndani ya nchi yake na asiende kuishi kule siku zote, au asifate kwamba sio kaenda kufuata ajira. Basi safari inayokupeleka namna hiyo, ile unaitwa utalii.
Ni utalii.
Kwa sasa ukiangalia kwa macho hayo, hata matamasha, yako matamasha mengi. Saa nyingine kusema kwamba tunataka tamasha la kama nani hapa tulipo, nadhani wapo sana. Ukuta kama tamasha la tusherehekee kusherehekea uhuru wa Tanzania.
Yes.
Utakuta watu wanasafiri kutoka Zanzibar, vikundi vya ngoma, wengine wanatoka maeneo mbalimbali.
Ndio.
Kama hiyo tamasha linafanyikia tuseme Mbeya.
Ndio.
Unaweza ukakuta watu wote wale watasafiri kwenda Mbeya.
Ndio.
Sasa pale Mbeya inakuwa imetokea fursa ya watu kutengeneza pesa sasa.
Ndio.
Wenye mahoteli, wenye guest house, hata wenye mahema, hata wenye nini, wale watu watakuwa wamepata nafasi ya watu wanaosafiri humu ndani ya nchi, wamekwenda pale kwa muda mfupi, sasa zile huduma wanazozihitaji ndio zinazotengeneza pesa ya kiutalii. Kwa hiyo huyu mtalii wa ndani, msafiri wa ndani amekuja kwako, anahitaji kulala, kula, kusafiri, azunguke aende kilichomleta, labda kama anatoka anakolala kwenda kwenye uwanja wa michezo au kwenye uwanja, yani sasa zile zote ndio fursa.
Naam.
Kwa hiyo sasa tukawa tumeona tukafanya maonyesho ya kwanza ya kuonyesha hizo fursa zote ya maonyesho ya ndani. Tulileta hata mahotel, hata Hata mahospitali.
Ndio.
Hospitali kama Kairuki Hospital ilikuwepo pale. Kuonyesha kwamba kuna watu kule mikoani waliko wanapata referral kwamba waende hospitali fulani.
Referrals, yes. Yes.
Sasa akienda kule hakufuata ajira wala hakufuata, haendi kuishi kule muda mrefu. Kwa hiyo huyo tayari anaitwa mtalii, mtu anaenda kwa mtindo huo. Sasa kwa hiyo yule ni mtalii wa kimatibabu.
Sawa sawa.
Atakwenda yeye, watakuja watu ndugu zake kuja kumtembelea, watakuja.
Kumuona na nini
Sasa wote wale wanaosafiri kwa ajili hiyo wanajenga fursa kule kule kwenye ile hospitali kwamba kuwepo na mahoteli, kuwepo na chakula, kuwepo na vitu vile.
wanapokuelekea. Sasa.
Basi hiyo ndio concept yetu tuliyokuwa nayo.
Sawa sawa, concept nzuri sana. Mwana Afrika Mashariki, chukua hiyo. Unaweza ukawa unaumwa, umetoka huko ulipotoka ukija Dar es Salaam, bwana wewe umekuja kutalii, lakini kwa kuumwa. Kwa hiyo unatakiwa pole, lakini pia unakuja utakula, utalala, utakunywa, utazurula, utakwenda sehemu. Hiyo nimeipenda nzuri.
Bodaboda zitakuchukua.
Kumbe na mimi ni mtalii basi, namna hiyo sina haja ya kulialia sana, kumbe sijasafiri, kumbe na mimi ni mtalii.
Unatakiwa usafiri. Usafiri utoke unapoishi kwa kawaida uende sehemu nyingine.
Sehemu nyingine.
Hapo hiyo ndio inakutanguliza kufanya mtalii. Hauwezi kuwa mtalii katika eneo lako unaoishi. Hapana.
Sasa hapo hiyo concept imekaa vizuri. Maana hiyo labda kwa sababu niko mimi kwa mfano labda niko Dar es Salaam. Nikitoka Dar es Salaam nikienda nje ya Dar es Salaam hapo nimefanya utalii.
Tuseme umeenda Bagamoyo.
Bagamoyo, yes.
Sasa wewe umetalii kwa sababu umetoka mahali unapoishi, umeenda kule, na kwa kwenda kule unahitaji huduma sasa.
Yes. Ndio, zile za kijamii na muhimu sana. Mwana Afrika Mashariki, chukua hiyo kutoka kwa Chairperson AWOTTA Mary Kalikawe. Ananipa madini mazuri sana ambayo binafsi swala la utalii hii concept yake ipo bado mtambuka. Watu wengi wanaona haya mambo ni ya wazungu tu. Wale wazungu wanakuja kufanya natural tourism, kuja kuangalia vivutio vya asili. Lakini wewe una nafasi kubwa. Simba na Yanga wanacheza leo Mwanza, utakwenda Mwanza, naenda kufanya utalii.
Ndio.
Nimeichukua hiyo mama, nzuri kabisa.
Huwa tunaipanua mpaka tunasema hata kuna utalii mkubwa unatambulikana kabisa hata kwenye Umoja wa Mataifa na nani, kwamba kutembelea ndugu na jamaa pia ni utalii.
Sawa.
Kwamba wewe umetoka hapa, kuna msiba Bukoba.
Ndio.
Kwa hiyo ukienda kwenye hawa watu wenye magari ya nani wanapaki makosta wale, wanafahamu maeneo mengi sana Bukoba, Moshi, wapi, kwa sababu wanasafirisha watu pamoja na nani na labda na mwili, wanasafirisha watu wanakwenda kule mahali ambako sio wanakoishi kila siku, wanaweza kamaliza kule siku 4, na wakiwa kule wanahitaji huduma nyingi tu mbalimbali kama watu ambao hawako kwao.
Yes. Ndio. Sio kwao, lakini wanafahamu. Yes. Ndio.
Kwa hiyo sasa wale wanakuwa wameenda kama kwa ajili ya ndugu na jamaa, marafiki, wanaenda marafiki, wengine si ni wanachama, wengine si ni sababu fulani anaweza kaenda na ule msiba.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kile hiyo kitendo cha kutoka anapoishi akaenda kule kwa ajili ya msiba, na yenyewe inamfanya ni mtalii aliyoenda kwa ajili ya kusafiri kama kuona ndugu na jamaa, hata graduation yake ni pana sana.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Mambo ni mengi. Pana sana. Mwana Afrika Mashariki, hata wewe ni mtalii kwa namna ya kwako, na uhakika unachukua madini mengi ambayo sisi tunakuandalia hapo. Endelea kutusikiliza kupitia wavuti wetu wa www.midundoradio.co.tz, na hizi zikiwa ni zile midundo exclusives kabisa, na leo tuna ugeni mzito kama ulivyosema. Mama, umezungumzia masuala ya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na katika kupitia biography yako nimeona kuna jambo letu zuri kabisa liko pale nyumbani kule. Yaani nyumbani mama, kama sijakosea. Utazungumzia Bukoba. Ni nyumbani kabisa.
Bukoba ni nyumbani, ni nyumbani na nimewekeza kama Bukoba.
Ewa. Hivi habari za asubuhi unasemaje kwa Kibukoba?
Ni nyingi. Unajua Bukoba kweli kiutamaduni ni mahali ambapo tunasema tuna utamaduni wa ajabu.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu salamu ya asubuhi, ndio maana umeona nimeshindwa kukwambia.
Yes.
Kama mimi ni mwanamke nina salamu yangu ya asubuhi na ninategemea namsalimia nani.
Nani?
Na kama ni mwanaume na salamu yangu na ninategemea namsalimia nani. Na kama mimi ni mtoto na salamu yangu na ninategemea namsalimia nani.
Namsalimia.
Na kama nimeoa au nimeolewa.
Zinatofautiana kabisa.
Kwa hiyo sisi utamaduni wetu, yani ukiniuliza salamu ya asubuhi ni ipi nashindwa kuisema kwa sababu ziko nyingi sana.
Yes. Hamna ile general, sisi Wangoni tunasema monile asubuhi, hiyo ni kwa wote.
Unaweza mimi nikisema tata Lailota, hapo namaanisha mimi namsalimia mwanaume mkubwa, mkubwa wangu, mkubwa. Kwa hiyo kila mtu, hakuna salamu ambayo ni moja, haipo.
Mkubwa.
Ya kusema mambo poa haipo. Na unaweza ukakosea, ukakuta umesema salamu ambayo kwa ulivyo hustahili kusalimia mtu hivyo.
I say. Ustahili kuisalimia.
Kwa hiyo Bukoba kwa kweli tuna culture
Tabidi hiyo itahitaji kipindi chake vizuri sasa.
ina nani sana. Kabisa.
Itahitaji kipindi chake. Sasa tuna pia tunaongea wewe ukiwa kama managing director wa hii ni
Kiroyera Tours.
bwana, hii bwana.
Kiroyera Tours.
Look, kama vile salamu ilivyokuwa ngumu. Sawa sawa. Kwa nini iko nyuma la hili jina Na wazo lilitoka wapi mpaka kuwa na kitu kama hiki?
Kiroyera Tours ina karibu miaka 20 Bukoba tangu nimefungua hiyo kampuni.
Sawa sawa.
Mimi nilikuwa nafanya kazi sehemu nyingine na nikajifunza mambo mengi ya utalii, kwamba utalii ni nini.
Naam.
Sasa nilikuwa kwenye kitengo cha kufundisha watu namna utalii. Sasa nikaona hapa hiki kitu naweza nikakipeleka nyumbani kwetu.
Fursa.
Nikaona hii ni fursa, ngoja niende zangu Bukoba moja kwa moja.
Yes.
Nikaweka ile. Sasa kule nikakuta kwamba ilikuwa ni watu hawaelewi utalii ni nini. Kwa sababu hata kitu cha kwanza nilichoanza nacho nilikuwa nachukua make Bukoba tuko kwenye beach, ni nani iko kwenye mwambao wa Ziwa Victoria.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikawa naona kuna visiwa viko karibu tu, dakika 20 unakuwa umefika kwenye kisiwa.
Sasa.
Kwa hiyo nikawa nachukua watu wageni, of course nilifanya mchakato kidogo, nikawa napata wageni wazungu nini, wakija na waweka kwenye boti, na boti nachukua tu boti ya wavuvi.
Ndio.
Wavuvi wanaingia majini usiku, kwa hiyo mchana huwa boti zimekaa tu, hakuna anayezitumia. Kwa hiyo mimi nachukua zile boti, nasafisha, naweka wageni wangu ndani ya boti, nawapeleka kwenye kisiwa kile jirani, ninarudi. Kwa hiyo nachukua hela wale wanilipa, namlipa mwenye boti, nabaki na kwangu, maisha yanaenda. Sasa watu wakawa wameanza kushangaa.
Safi kabisa.
Kwa hiyo sasa ni kama vitu vyote vilikuwepo pale, wala mimi hapo nilikuwa sijaingiza kitu chochote, labda ujuzi tu.
Ujuzi, ndio.
Sasa ndio nikawa nasema huu ujuzi ndio Kiroyera. Kiro maanake giza, usiku wa giza. Yera ni kwela, ni kufanya kitu kiwe cheupe. Kwa hiyo ni kufanya ile giza la usiku litoke kuwe kweupe.
Giza, sawa sawa.
Kwa hiyo ilikuwa inamaanisha kuleta mwanga, watu waelewe kwamba utalii unafanyika tena, sio haiwi ngumu kiasi hicho.
Ndio.
Yaani unaweza ukatumia kila kitu ulicho nacho tu pale ukatengeneza pesa.
Ni ubunifu tu wa akili. Sasa mitumbwi ilikuwa pale, wavuvi wanavua usiku kwa sababu ya mwanga wa mbalamwezi.
Ni ubunifu tu. Uvuvi wako. Ehe.
Sasa ile mchana, nini tatizo linakosekana mitumbwi ile kutumika?
Ehe.
Mama ukaona hii ni fursa na tunahitaji kuweka hii sawa.
Ndio. Hata baiskeli tulikuwa tunafanya city tours au town tours kwa kutumia baiskeli.
Ndio.
Sasa hivi kidogo imekuwa ngumu kwa sababu kumekuwa na bodaboda nyingi sana. Miaka hiyo ilikuwa rahisi, mji ulikuwa uko na nafasi ya watu kupita na baiskeli. Kwa hiyo tulikuwa tunakodi baiskeli, tukipata wageni tunaambia kwamba hii ni product tunayo sisi, tunaweza tukakuzungusha kwa baiskeli. Na wengi walikuwa wanapenda kuendesha wao wenyewe baiskeli.
Ndio.
Kwa hiyo tunazikodi tu, tukishapata wageni wakasema sisi tumechagua hiyo, tunaambia tupe masaa 2, tunaenda tunachukua baiskeli kwa watu ambao tunajua wanazo, tunamchukua makanika, anahakikisha kwamba ziko katika hali nzuri.
Nzuri.
Basi tunachukua hizo baiskeli tunampa guide, tunakuwa na guide wawili, mmoja yuko mbele, mwingine yuko nyuma.
Safari inakwenda.
Wageni wanakwenda wanarudi, wanalipa, namlipa mwenye baiskeli. Basi tunapata hela yetu tumemaliza. Kwa hiyo namna hiyo ikawa ni kuonyesha watu kwamba utalii unaweza ukafanyika bila kuwa na jitihada ya ziada sana. Hata
Yaani unahitaji kuwa na huo mtaji wa baskeli zote hizo.
sio kwamba lazima uzinunue.
Yes. Kodi tu.
Hivi vitu vilivyoko ndani ya jamii unatumia vile vile na unaweza vikakusaidia.
Mwana Afrika Mashariki ambaye anatusikiliza sasa hivi na kutazama kupitia Midundo Online TV, Mama Mary Kalikawe anakukumbusha tu wewe ambaye uko katika mazingira, kijana mwenzangu, maana mama naye ni kijana bado kama unavyozidi kumuona. Yes, anakukumbusha tu kwamba inatakiwa ufahamu mazingira unayoishi si lazima wewe uweze kuwa na kila kitu. Mtaji mkubwa ni akili yako. Wazo unalivumbua linakuwa fursa, fursa inakuletea mtaji mkubwa, mtaji mkubwa baadaye unakwenda kuzaa project after project. Mama, naona sasa bila shaka hii ikaja kuzaliwa, tunajua namna gani ambavyo ilizaliwa sasa Maruku Paradise Beach, na hayo ilitokea kwenye haya haya.
Maruku Paradise Beach, unajua beach tourism.
Yes.
Katika utalii mkubwa unaoendelea duniani, mojawapo ni kutembelea mfukwe.
Duniani.
Na hapa Tanzania sasa hivi inatangazwa sana kwamba tumekuwa tumeziacha fukwe, lakini kwa kweli tuweke uzito kwenye fukwe zetu.
Mfukwe kabisa. Ndio.
Na tuseme kama kule Bukoba ambako Maruku Paradise Beach pia iko Bukoba, iko kilomita 26 kusini mwa mji wa Bukoba.
Ndio.
Sasa pale Maruku Paradise Beach ilikuwa ni eneo ambalo liko wazi na ni nzuri sana, na tangu miaka mingi watu walikuwa wakienda tu kutembea kule. Lakini sasa sisi tukaona kwamba ukipaboresha zaidi, ukaweka vitu vingine vya kuweza kuvutia watu wakifika, wana sehemu nzuri ya kuweza kukaa, sehemu ya kuweza kula. Tulikuwa tunaweka na mahema mahali pale wanaweza wakaja wakalala. Sasa hivi tumetengeneza hata Ni kama platform au tunaita deck, unakuwa umekaa kwa juu unaona ziwa, yani mandhari unayarekebisha yale mandhari.
Yani kama uko paradiso yenyewe.
Kweli inakuwa hata hilo neno paradiso sasa inatokana na wageni. Tulikuwa tunawaleta, tulikuwa na wageni wanakuja, wageni walikuwa wa World Vision. Wakaja grupu kubwa tu, wakawa wametutumia sisi kama tour operators kuwapeleka katika maeneo waliokuwa wanatembelea. Sasa tukaona kwamba mojawapo, lakini sasa wakishatembelea watoto wale wanaofadhili, sasa tuwapeleke na mahali pa kupumzika. Tukawa tunapeleka Maruku Paradise Beach. Wakati huo ukiwa na kihati kidogo tu tumetengeneza mahali pa kupakulia chakula basi. Basi walipapenda sana kule Maruku Paradise. Tukawa tunaambiaje sasa, mojawapo ya activities, mchore kwenye haya mawe, mwandike vitu vyenu mnavyo, kitu kilichoko kichwani mwako. Lakini watu wengi wakaandika kwamba this is paradise. Wakasema kwamba hata waliko hapo ndugu zao ambao wako Ujerumani au wapi, wakijua wako pale watakuwa jealous, watasikia wivu kwamba kumbe watu wako katika mahali pazuri namna hii. Kwa hiyo pale wakapaita paradise kabla hata hatujapaboresha zaidi. Sasa kiongozi wao aliyekuwa na ile group akasema hapa palivyo mimi nimeleta hili group, lakini nikirudi na kwenda mwaka ujao naenda kuwaleta wale big donors. Yani World Vision, samahani World Vision sikuwauliza juu ya kuiongelea hii, lakini ni organization ambayo ina watoto inawasaidia.
Haina shida.
Sasa huwa wana watoto ambao watu wanaosaidia mtoto mmoja mmoja, lakini kuna yale ma big organizations ambayo yanaisaidia World Vision kuwepo. Ni makubwa kabisa, yanatoa pesa nyingi. Sasa yule dada akasema, yani hapa mimi lazima nikalete wale big donors wanakuja huku, lazima tuwalete mahali hapo. Kwa sasa ikaonekana kweli ni paradise, yani kiasi kwamba ameona big donors na kweli alienda akawaleta. Tukawa tunapikia samaki wanaotoka ndani ya ziwa na wale sato, tunapika vizuri, alikuwa wamependa sana. Kwa hiyo sasa wakati tulivyoamua kwamba sasa tupaendeleze kabisa hilo neno la paradise, tukaona tuende nalo, na Maruku ndio ilikuwa jina la tangu mwanzo. Basi ikawa ni Maruku Paradise Beach. Lakini mahali pazuri sasa hivi tunapata wageni, wanakuja wenyeji, watu wakiwa wamekuja kwenye likizo za Christmas wanakuja. Tuna program mbili ambazo ni kama products ambazo Maruku Paradise Beach tangu imeanza sasa hivi ina miezi 6 tu, lakini kwa sababu tuna speed ya kwamba na uzoefu, tumeweza ku develop product mbili ambazo ni mahususi zaidi, ambayo ni mojawapo tuna Maruku Paradise Saturday Tourism School.
Speed ya 4G.
Kwa hiyo siku za Jumamosi tunakuwa tumeitisha watu ambao wanapenda kujiandikisha. Wanajiandikisha kwamba wao wanataka kuja kusikiliza namna ya kutambua fursa za utalii katika sekta ya fursa za kujiajiri katika sekta ya utalii. Kwa hiyo sasa wanakuja pale, tulikuwa tumeshapata groups ambao wanakuja, tunashinda nao, wanajifunza kwa vitendo, kwa nadharia, na baada ya hapo lakini katikati humo wanapata chakula, wanapata chai, alafu baada ya mafunzo wanapata nafasi ya kushinda kwenye beach na kufurahi. Kwa hiyo hiyo ni product moja hapo ya Saturday Tourism School. Alafu nyingine sasa ni tunaita Friday Kids Club. Kwa hiyo wanakuja watoto wadogo ambao tuseme kuna watoto wengine ni wanakuwa kwenye vituo vya chekechea, wengine ni watoto yatima hawana mtu anayewashughulikia. Kwa hiyo sasa wale wakipata wafadhili ambao wanasema watoto wacha na wenyewe waende katembee, wanakuja pale, tunawapa chakula, tunawapa michezo, wanarusha tiara, wanacheza mabembea, wanatengeneza hizi nini zinaitwa nini sand castles zile.
Sand castles
Wanacheza mpira, wanakuwa kweli wanafurahi sana. Na wakiondoka wanaona kwamba wamefurahi. Kwa hiyo hizo ni products ambazo tunazo sasa hivi mbili, na tunaendelea kutengeneza zingine zaidi kwa sababu tuko mbali kidogo na Bukoba mjini. Kwa hiyo bila kuwa na vitu mahususi vya kuvuta watu, inakuwa sio rahisi kuwaleta. Lakini bado wanakuja, hata hivyo tunafurahi sana.
Afrika inazidi kukuhitaji wewe mwana Afrika Mashariki, na Mama Mary amezungumza kwa kina kabisa. Sasa ukifika Tanzania na ukafanikiwa kupanda panda mpaka Bukoba, hebu upite. Yaani upite hizi sehemu zetu zote mbili na ujionee wenyewe. Mpaka mzungu anasema paradise, the place means it's paradise. Mama, kwa kumalizia sasa, yote haya tuyazungumzia, unaona kuna nguvu ya ushawishi na ubunifu mkubwa sana. Nataka uwashauri vijana wa Afrika Mashariki, lakini pia wana Afrika Mashariki kwa ujumla, namna gani ambavyo wanaweza kukimbilia katika sekta hii na nyanja hii ili kuhakikisha na wao pia wanajipatia kipato, lakini pia kuipa na kuiongezea uthamani sekta hii ya utalii na kadhalika. Karibu.
Ndio, hii sekta kama nilivyosema ina fursa nyingi sana hasa kwenye utalii wa ndani.
Naam.
Utalii ambao unapendwa na wenzetu ambao ni utalii wa kwenda kuona mbuga za wanyama na kupanda milima, na wenyewe ni utalii mzuri na huo umeshatangazwa kiasi kizuri kiasi kwamba watu ambao especially watu wasafirishaji, lazima uwe na usafiri kwenda kwenye mbuga za wanyama.
Naam.
Kwa hiyo pale kuna fursa pale ya kwamba ukiwa ni msafirishaji utapata nafasi. Kuna wanaohudumia sasa, wale wanaowatembeza wale wageni, lazima wawe na mtu wa kuweza kuwaelekeza, hii imekaa hivi, mnyama yule yuko hivi, ukipanda mlima unapanda hivi. Wale ni tunawaita guide.
Guide.
Naona hatujapata Kiswahili cha utalii, eh?
Yeah,
Lakini wale ni waongoza watalii ambao ni zile na zile ni fursa zipo zile. Na milima sio Kilimanjaro peke yake, maana hata Mount Meru watu wanapanda. Ukienda kwenye sisi tuseme kama Bukoba tuna mlima fulani wa kwenda Kamachumu. Tunafanya hiking nzuri sana. Watu wanaipenda sana kwa sababu ya jinsi unavyoenda juu unapata View nzuri sana, scenery nzuri sana ya mito inayokwenda kule chini.
The cloud view.
Maeneo mengine yanafanana hata kama ni Ngorongoro Crater ukiwa kule. Kwa hiyo maeneo ya kupandisha watu milima sio lazima Kilimanjaro peke yake.
Kabisa.
Hata kwenye hizi sehemu zetu nyingi tu milima ipo. Na ukijipanga ukaweza kutangaza, utaweza kuwa guide mzuri wa maeneo mbalimbali ambao watu wanakwenda. Kwa hiyo ule mnyororo wa thamani wa utalii huwa unaanza na mtu anapoamua kwamba anataka kwenda mahali fulani. Tuseme kama tulivyosema, mtu anataka kwenda kuona michezo, tuseme wamesema mashindano yatakuwa Mbeya. Wale watu ambao wanaanza kuamua kwamba sisi tunataka kwenda Mbeya, huwa ni mojawapo tayari ya fursa kwamba huyu mtu anayetaka kwenda anaweza akakupigia wewe simu akakwambia bwana, mimi nataka kwenda kule. Kwa hiyo wewe ukaanza kuandaa ile safari sasa, ukamwambia tukitoka, kwanza ukampa taarifa. Maana hicho ni kitu kimoja ambacho hakipo. Unakuta taarifa hazipo kwamba sasa je, nikienda Mbeya naondoka lini mimi Dar es Salaam?
Naondoka lini?
Kama nikienda nitaondoka lini? Usafiri ambao utanipeleka ni upi? Labda kuna watu nitafikia wapi?
Nafikia wapi?
Na huo uwanja ambako wanachezea huo mpira uko wapi? Uko umbali gani kutoka hoteli labda nitakayofikia? Je, nitatumia usafiri gani kutoka pale hotelini kufika kwenye uwanja? Na kule ndani ya uwanja kuna huduma gani? Naweza nikapata chakula kule kama nikishinda kule tangu asubuhi mpaka jioni? Maana hata hapa uwanja wa Taifa hapa huwa watu wanaenda hawajui watapata wapi chakula.
Okay.
Hakipo. Yaani kwa kweli unakuta kuna huduma ambazo zinaendana na kuwahudumia watu walioenda kwa ajili ya madhumuni fulani.
Sasa.
Kama uwanja wetu wa Taifa hapa huwa Mkapa, wa Benjamin Mkapa, una huduma nyingi sana ambazo hazipo, ambazo zingekuwepo zingejenga fursa nyingi.
Ndio.
Tuseme kama kungekuwa na maduka ya kuuza vitu mbalimbali kuzunguka ule uwanja, watu wengi ambao wanatoka hata nchi zingine, wanatoka mikoani, wanatoka nini, wengine wanashinda pale nadhani asubuhi mpaka kama ukiwa na mchezo wa nguvu kama ule bahati mbaya uliokuwepo.
Ah, utarudi tena mambo tarehe 3.
Sasa kama ungekuwepo ule, yani watu wanakuja tangu mapema mno. Watu wanaoshinda pale wangeweza kununua vitu vingi sana kutoka kwa wale watu ambao. Kwa hiyo unakuta mtu anapoanza tu kutaka kusafari anahitaji taarifa nyingi sana, na taarifa zile zikiwepo zinajenga hata fursa kwa wale watu wengine ambao wako kule kwamba wanaweza wakauza hiki, wakauza hiki, wakauza hiki.
Naam. Sawa sawa.
Ndio.
Fursa zipo Mwanaafrika Mashariki, cha msingi ni wewe kuzichangamkia, lakini pia kuhakikisha unapata na kupokea taarifa sahihi. Mama, taarifa zenu zote tukitoka kwenye AWOTTA, tukija hapa kwenye hili tutarudia tena.
Kiroyera, Kiroyera Tours.
Yes. Alafu na Maruku Paradise Beach. Tunawapataje kwenye mitandao ya kijamii? Ama website?
Tunazo website nyingi, tuna hiyo ya Kiroyera Tours ni www.kiroyeratours.com.
Okay.
Kuna hapo utakuta hata Maruku Paradise Beach iko humo iko kwenye kiroyeratours.com.
Iko ndani yake. Sawa sawa.
Alafu tuna AWOTTA ambayo ni Association of Women in Tourism, ina www.awota.org.
Ndio.
Na kwa sababu tuna Uwandai Expo, ule utalii wa ndani Expo maonyesho, tuna www.uwandaiexpo.com.
Ndio.
Hiyo ni .com.
.com.
Kwa sababu AWOTTA ni .org, lakini Uwandai ni .com kwa sababu ni kitu cha kibiashara. Watu wanabook mabanda, wanalipia mabanda, wanafanya maonyesho.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kama namna hiyo.
Namna hiyo.
Tunapatikana ndio.
Sawa sawa.
Ofisi zetu ziko Masaki, sisi kama Association of Women Tourism Tanzania tuko Masaki karibu na Shoppers Plaza.
Okay. Sawa sawa.
Ndio.
Na namna Yes.
Na simu, namba ya simu Hata ukinitafuta mimi inakuwa ni rahisi tu.
Ndio.
Ambayo ni 0759 424 933.
933, sawa sawa. 0759 424 933.
Ndio.
Imeshika vizuri kabisa hii. Kuna swali moja nataka nikuulize, namna gani ambavyo wanachama mnawapata sasa? Kama kuna mtu sasa hivi amesikika ama ametusikiliza kupitia Midundo Radio TV na radio, anataka kujiunga naye kwa mwanachama, na namna gani ambavyo mnawapata wanachama wenu?
Ndio. Wanachama tunawapata kwa kutusikia kama hivi. Tunashukuru sana mmetupa nafasi nzuri ya kuweza kuongea na watu.
Kabisa.
Wanatusikia.
Naam.
Lakini hata kwenye tunavyotangaza kama hayo maonyesho yetu, kazi tunazozifanya, lakini tuna hiyo website.
Sawa sawa.
Na kama lakini sasa katika tuna activities nyingi, tunatembeleana.
Ndio.
Kama tukisema makao makuu yako Dar es Salaam ya AWOTTA.
Ndio.
Lakini tukitoka hapa tunaenda Kilimanjaro. Actually kwa sasa hivi AWOTTA imekaa miaka mingi, tumeweza kujigawa sasa katika zone tano. Tuna viongozi walioko Zanzibar. Kuna mama mmoja anaitwa Saba kule.
Sawa sawa.
Saba Saleh, yeye ndio kiongozi wa AWOTTA kanda ya Zanzibar. Tuna AWOTTA Iringa. Kuna dada mmoja anaitwa Joyce kule Msigwa, ndio kiongozi. Tuna AWOTTA Mwanza. Kuna dada mmoja anaitwa, ni mwalimu wa utalii, anaitwa Dr. Delphine Kesi. Yeye ndio kiongozi kule. Tuna hapa Dar es Salaam tuna dada mmoja anaitwa Emma Caesar, ndio kiongozi wa hapa. Kwa hiyo na Arusha Moshi wako pamoja. Kuna dada anaitwa Elizabeth Makalija ndio kiongozi, lakini wana na makatibu wao na structures ziko vile. Kwa sasa zile activities zinazokuwa zinafanyika kule, tuseme kama tuseme May Day, unakuta tunaona kuwepo ndani ya nani ya maandamano, wanakuta ni AWOTTA, basi watu wanafahamu. Kuna safari, wanatengeneza safari mbalimbali kwenda kutembea. Kuna wakati hapa tulienda Sinda Island, tukaenda na watu wengi hapa, kwa hiyo watu wakawa wametuona, wamependa kujiunga. Kuna waliokuwa wameenda Olsigirai, kuna lodge kule. Kwa hiyo unakuta katika hizi mambo mbalimbali tunayoyafanya watu wanatusikia na wanatupenda. Kwa hiyo lakini sasa maelezo yote ya namna ya kujiunga yako kwenye tovuti yetu. Na mtu akipiga simu kwangu, mimi ndio mwenyekiti wa taifa.
Ndio.
Kwa hiyo mtu akipiga simu kama hiyo niliyotoa, anaweza akamueleza zaidi namna ya kujiunga na AWOTTA.
Sawa sawa.
Na tunakaribisha sana wanawake wote wa utamaduni, wa culture, wanaocheza ngoma, wenye nani utalii, travel agents, waendesha watalii, wote tunakaribisha.
Ndio. Sawa sawa, wote mnakaribishwa kama sisi tunavyozidi kusema asante kwa wewe ambaye unatusikiliza kupitia wavuti wetu wa www.midundoradio.co.tz, lakini wewe ambaye unatazama kupitia YouTube channel yetu kwa kuandika Midundo Online Media, usisahau kulike, comment na kusubscribe kwa sababu sisi na wewe ni damu damu wana Afrika Mashariki. Mama Mary Kalikawe, tunashukuru sana kwa muda wako.
Na watu wa media tunawapenda sana kwa sababu tunaamini utalii ni taarifa.
Kabisa.
Mtu kama hana taarifa, yani maeneo ambayo angeweza kwenda haendi, na unakuta fursa ambazo angezitengeneza zinashindwa kutengeneza.
Ndio.
Kwa hiyo media ni nani wadau wakubwa sana.
Sawa sawa. Tunashukuru sana kwanza kwa ujio wako leo, umekuwa ni baraka. Lakini pia bila shaka AWOTTA na associations zote ambazo umezilist hapa zitakwenda kuwa kwenye digital platform zetu na kuhakikisha kwamba taarifa zinafika kwa umma wana Afrika Mashariki. Karibu sana na asante sana kwa asante.
Asante sana, Allen.
Haya, mwana Afrika Mashariki, vipindi vingine vinazidi kuendelea. Hii ni Midundo Online Media. Asante sana kwa muda wako. Mimi ni Allen Joseph Njewele. Kwa heri kwa sasa.